Hali gani mtazamaji wa Global TV, hii ni Swagire mwaka 2021. Tumerudi kivingine sana kwa kuangazia tamaduni za watu wa Arusha, maisha yao na shughuli wanazozifanya. Leo hii tunaangazia mtaa wa Giriki ambao upo pembezoni mwa mtaa wa Matejoo katika kata ya Sakina jijini Arusha. Hii ni mitaa miwili tofauti kiserikali, lakini kiuhalisia hii yote inaitwa Matejoo. Kabla ya kuwa Matejoo ilikuwepo katika kata ya Ngarenaro, huku ndiko alikozaliwa Dogo Janja. Nembo ya mtaa huu wa Giriki ni gorofa ambalo liko nyuma yangu, limejengwa kuanzia miaka ya 1980 hadi kesho bado halijakamilika kama unavyoliona. Huenda tukapata nafasi pia kuzungumza na mwenye gorofa hilo, changamoto ya kutokamilika kwake ni nini. Katika kitu ambacho kimetufanya tufike hapa ni kuangazia maisha ya watu wanaoishi hapa. Unaambiwa hapa kuna time ulikopo saa 8 za mchana ukatizi, yani watu wanakusachi. Kama ambavyo unafahamu, Tanzania nzima wanaamini kwamba Matejoo ndo chimbo la wahuni, vijana masela, vijana ambao wana uwezo wa kuchukua kitu chako na kusema cha kwao. Lugha nyepesi wanaitwa vibaka. Sasa tumekuja hapa kwa ajili ya kujua, je, hayo matendo, hayo matukio bado yanatokea mwaka 2021 chini ya serikali ambayo kwa kiasi kikubwa inasisitiza ulinzi na usalama wa wananchi wake. Tumekutana na mzee mmoja hapa almaarufu kama Darweshi ambaye yeye ataangazia maisha ya Arusha kwa sababu ni mzao, akazaliwa mjini kabisa pale soko kuu, zamani palikuwa panaitwa Bondeni. Atatueleza namna ambavyo amekuwa Arusha, ameishi Arusha hadi amejikuta yupo katika maeneo haya ya Matejoo. Kumbuka kwamba Matejoo tumeelezwa na wenyeji kwamba hapa inatokana na jina la Kimasai inaitwa Ole Matejoo, yani majani yanayowasha. Huku kote unaambiwa kwamba kuna majani yanayowasha washa, ndio maana akapaita Matejoo. Sasa tuungane na Darweshi. Mimi naitwa mwandishi msomi Korumba Le Babas. Instagram natumia jina hilo hilo la Korumba Le Babas, lakini Global inafahamika kama Global Publishers.
Mimi naitwa Hussein Masudi Hussein, almaarufu anibatiza jina la Darwesh, lakini udarweshi wenyewe sijauelewa jinsi ulivyo. Mimi sikuja Arusha, nimezaliwa Arusha 1949 tarehe 8 mwezi wa 10 kabla ya uhuru.
Okay. Kabla ya uhuru.
Tumeelewana babangu eh?
Ndio.
Na nimezaliwa katika maeneo ya mtaa unaitwa Bondeni.
Bondeni City.
Bondeni mjini hapa.
Mjini sasa hivi ndio wanaitwa nini, soko la Bondeni, nini mtaa wa Bondeni pale karibia na soko kuu.
Ndio soko. Ndio maeneo hayo ambayo sisi tumezaliwa hapo na kuishi hapo.
Umezaliwa.
Sawa babangu eh? Maeneo yangu ya pili ya kuishi ni hapa eneo la Kilombero ambapo palikuwa panaitwa Ngarenaro.
Ndio.
Kabla ya hapajavunjwa ndio baada ya kutoka Bondeni kaja nikakulia Ngarenaro na kusomea shule ya Kaloleni.
Okay.
Shule ya Kaloleni pale nimesoma 1960 mpaka 66, tukimaliza ile darasa la 7 pamoja na la 8 pamoja. Si tumeelewana babangu eh?
Ndio. Leo hii unaishi Matejoo, mtaa ambao unaaminika Tanzania nzima kwamba wahuni, yani wahuni wale wahuni wenyewe wenyewe, kwamba hapa Matejoo yani ndo nyumbani kwao. Miaka yote umekulia hapo, ulishawahi kupita kwenye hiyo stage ya uhuni ambao watu wanauamini kwamba wahuni vijana wa hapa ni wahuni, na wewe wakati upo kijana ulishawahi kuwa muhuni wa kiwango hicho?
Ukiniambia nimepita katika stage hiyo basi unamaanisha mimi kwamba nilikuwa muhuni. Mimi sikuwa muhuni.
Wewe uliweza kuepuka huo mtego?
Ule mtego tulioepuka kwa sababu hao mabwana walifanya jambo moja baya sana. Walimkaba baba yangu mimi vijana, wakampiga wakamnyang'anya pesa alizokuwa nazo kidogo. Mzee alipokuja nyumbani akasema, wanangu, vijana wamenijaribu, lakini ndio mwanzo wao na ndio mwisho wao. Akawakusanya wazee wenzake, ndio akaanzisha sungusungu ya kwanza. Sisi tumeelewana babangu?
Ndio.
Hiyo sungusungu ya kwanza ilikuwa haijumuishi mtu aliyechaguliwa, ilijumuisha watu wote na vijana wote wanaishi mtaani.
Wa mtaani Matejoo.
Ndio akaanza kuwasaka vijana wale wakorofi mmoja baada ya mmoja mpaka wote wakawa wamemalizika.
Na kipindi hiyo ilikuwa ni mwaka gani na wewe ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kuanzia kwenye 77 hivi ndio walianza kumalizika hao vijana.
Watu wanaamini bado Matejoo uhuni upo. Yaani wana namna yao ya kuzungumza vijana, wana namna yao ya kuishi, wana namna yao ya kufanya shughuli zao. Hii inachagizwa na nini?
Ndio maana unaweza kwenda kusema Dar es Salaam, mfano kwenda Dar es Salaam ukakuta mtaa kama vile wa Buguruni, ukaambiwa historia ya Buguruni ukaijua mpaka leo bado ipo. Lakini mambo huwa yanabadilika na binadamu pia huwa anabadilika. Unapozidi kukua na mtu unabadilika. Unaweza kuwa jambazi wakati mwingine ukachoka ile kazi, ukaokoka kwa ndo mtu mmoja mzuri kupita.
Kaokoka.
Ndio sasa hivi ndio Matejoo ndio ilivyo.
Wakumbushe Matejoo ya zamani ilikuwa na matukio gani ambayo wewe ukiyakumbuka ni nywele zinasisimuka?
Nikikumbuka hii njia tunaiona hapa ndio ilikuwa barabara yao kubwa.
Kuanzia saa 8 mchana mtu wa hovyo hovyo hapiti. Anapita mtu labda mwenye kujulikana. Sawa, wakati wote mtu unachukuliwa, unakabwa, unanyang'anywa, unachukua kitu chao, maana kwa sababu si wameweka kwa mfukoni kwako. Sasa lazima wachukue kile kitu ambacho wanachokihitaji.
Wanakuambia tupe kitu chetu. Nazungumzia Matejoo yenye nembo ya gorofa hili moja la Giriki tu. Ni nini watu bado wanaendelea kuishi kwenye nyumba za udongo wengi, tofauti na uhalisia wa eneo hili lipo karibu na mji na jiji kabisa. Tatizo ni nini? Kuna mazingira gani yanayokwamisha jengo kama hili miaka yote hivi linakuwa hivi hivi limepauka pauka halijakamilika?
Mazingira sio mazingira, labda uwezo wake labda ndio umeishia pale. Ukiweka neno mazingira tunakwenda kwenye maana zingine zizito.
Mazingara sasa tuseme.
Kwa sababu ni hivi. Sasa hivi unaona mabadiliko, nyumba nyingi sana zimekuwa ni za block. Zamani robo tatu ya nyumba zote hizi zilikuwa ni za miti. Sasa kutokana na hali jinsi inavyokuwa inakwenda na mambo yanakaa yanabadilika. Huyu labda ni hatujui kaishia wapi.
Sasa hizi nyumba wewe unahisi zinastahili kuwepo, japo kweli kila mtu ana uhuru wa kuishi sehemu yoyote. Kwa namna maendeleo ambayo tumeyapiga kama jiji la Arusha, Matejoo inastahili kuendelea kuwa na nyumba za udongo na miti.
Matejoo inaweza kustahili iwepo kama vile mtaa wa Bondeni, Mbondeni kule unaona sasa panabadilika kidogo kidogo. Kule kukubadilika sana na huku patabadilika. Tulisikia ya kwamba baadaye watataka nyumba sio chini ya ghorofa 7 7 huku. Sasa chini ya ghorofa 7 hatujui ni nani atakayekuja hapa. Kuja kufanya nini? Kufanya mabadiliko. Lakini mabadiliko yanaanza kwenda saa mmoja baada ya mmoja.
Na kwenye lile gorofa la Giriki kuna vyumba pale au kuna nini?
Ninasikia lakini sijaingia huko ndani. Kuna vyumba vingi, vyumba viko vingi.
Bado watu hawajaanza kupangisha.
Hajaanza kupangisha. Leo alikuwa anataka kufanya sijui hoteli, sijui kwa kweli I don't know, sielewi.
Mtu akitaka kununua nyumba maeneo ya Giriki anaweza akapata uwanja au tayari vimeshajaa.
Huku kwanza hakuna hata kiwanja cha hata kiwanja cha hospitali kujenga hospitali hakuna, wala ya polisi.
Kwa hiyo ogopa matapeli. Ukisikia mtu anasema anauza kiwanja huku,
Wala kiwanja cha kujenga kituo cha polisi hakuna. Wala shule hatuna.
Kwa hiyo ukisikia mtu anauza hivyo vitu kama kiwanja, ogopa matapeli.
Huyo ni mtu mbaya mno.
Ogopa matapeli mjini.
Wala hafai.
Hafai. Okay, na kwa nyumba viwango vya nyumba hizi za kawaida ambazo labda mtu angetamani kubadilisha ajenge, thamani yake imefika kiwango gani ambacho unakumbuka nyumba ya mwisho kuuzwa labda ilikuwa milioni 100 ngapi?
Itategemea nyumba milioni 100 hapa sidhani. Niko sidhani.
Ni 20, 10, 5.
Labda kumi kwenye shida, inategemea na hali jinsi ilivyo. Labda baadaye, labda kati barabara ikitengenezeka, nafikiri nyumba za barabarani zitaanza kuleta ile thamani mpaka nyumba za nyuma ku.
Wewe ni mzazi, wewe ni baba, wewe ni babu. Mnawaleaje sasa watoto wadogo sasa hivi wanaozaliwa Matejoo, wanaozaliwa Giriki, wahisi kwamba wao hawataki kuwa alama ya uhuni kwamba au usela katika jiji la Arusha na taifa kwa ujumla?
Sasa hapo inategemea na ulezi wa mtu. Kwa sababu ukimwambia mtoto mwingine hapa palikuwa pana wahuni atakataa. Mimi mwanangu kwanza hajui, mwanangu kabisa hapa hajui aliyezaliwa hapa. Lakini wanangu wote sasa hivi ni watu wazima, wana jukuu, wana watoto wao wengine karibu wataka kuoza. Sasa kwa hiyo nafikiri ya kwamba maendeleo ya pahala inategemea na maendeleo ya serikali pamoja. Kwa mfano ofisi ya mtaa, kwa mfano hapa tuko katika eneo la Giriki. Sasa labda ofisi ya mtaa wa Giriki pia itakuwa inahusika sana na kuendeleza na kufanya maendeleo kwa ajili hata ya watoto na watu wazima.
Okay, tunakaribia kumaliza. Hii uwepo wa hili gorofa la Giriki, gorofa moja pekee katika mtaa huu Matejoo na Giriki, unawanufaishaje kama nyinyi wananchi wa hapa?
Hali inufai chochote kwa sababu bale haingizi chochote. Sidhani kama kuna kitu, kwa sababu labda kama kuna kitu ungekuwa ameshapangisha, labda anangoja siku barabara ya lami ikiwa imetengenezwa vizuri, watapata watu. Lakini mwanzo mwanzo unaanza kuonekana kwa sababu mbeleka kidogo pale kuna jamaa kashaanza kujenga vizuri, ukipandisha juu pia nyumba zinaonekana nzuri. Nafikiri kidogo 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 pata. Nafikiri mtoto pia hakui moja kwa moja, akizaliwa tu tayari ameshakuwa na ndevu,
Kwa hiyo unaona kuna umuhimu wa hili gorofa kuendelea kuchagiza maendeleo ya watu wengine
Sio kuna muhimu, ni muhimu kubwa kabisa yaongezeke.
yaongezeke, maana liko moja tu mtaa huu.
Ndio hivyo, kuna muhimu mkubwa mno. Tena umuhimu wenyewe sio mdogo, ni mkubwa sana. Kwa sababu ni lazima endelee kuchagisha mambo ya mtaa.
Na katika uhalisia wa kawaida mtu akihitaji chumba hapa, kuna vyumba vya bei gani na mtu anaweza akavipataje akitaka kuja kupanga na kuishi maeneo haya ya Matejoo?
Inategemea na nyumba 20, 25, 50. Inategemea.
Inategemea. Na mnakaaje nao sasa ili waachane na hizo tuhuma za kwamba wao ni wahuni?
Robo tatu wa vijana wale wahuni kwa kweli ile nani yao kwa kweli imekwisha.
Ni wachache ambao wanakuwa hawana akili. Robo tatu tunaona kama tu ni watu vijana kutoka sehemu zingine wanafanya kama vile ni mapitio, lakini kijana haswa wa Matejoo kufanya ile mambo kwa kweli hapa hakuna.
Nasikia pia akipatikana mhalifu hapa askari aweza akamchomoa. Waga mna umoja sana hasa vijana.
Sasa huyu askari anakuja kumchoma mtu akafanya nini?
Kama kafanya uhalifu,
Wa aina gani?
kuchukua simu za watu, kupora fedha na nini. Matejoo nasikia hapa askari apiti mchana.
Huyu askari atakuwa ni mwongo. Wanasaidiwa sawa, hao watakuwa ni waongo. Hata akija mbele yangu hapa watakuwa ni waongo.
Mwisho kabisa, mlikuwa mnategemea sana soko la samaki kama moja ya vyanzo vya kiuchumi hapa, kwa sababu serikali na wananchi wanatutazama. Mna uhitaji gani wa hilo soko la samaki ambalo lilikuwa linafufua matumaini ya uchumi wa watu wa Matejoo?
Kwa kuwa mmefurumua ili kitu, inabidi sasa nenyewe mfurumue upo, mkajiulize hapo palipojengwa aliyeanza kujenga ni nani? Kwa sababu watu wote walikuwa wanajua hapa ni soko la samaki pamoja na soko la mahindi. Kwa sababu vijana kuwatoa watu wa mahindi hapa itakuwa ni kazi ambayo ni mbaya mno. Utakuwa umewadhulumu wale wakina mama ambao wanatafuta uhai wao kutokana na mahindi. Sisi tumeelewana? Hapa pameshazoeleka. Kwa nini samaki haziji? Sasa nakupa nawe kwa kuwa ni mwandishi wa habari, kapekenyue katika maofisi ya serikali uwaulize ya kwamba kwa nini hatuleambiwa samaki zinakuja na wameanza kutengeneza vifaa na panaanza kuharibika. Hiyo hasara ni ya nani?
Safi kabisa. Nitaenda kuuliza. Mwisho kabisa, Matejoo inaongoza kwa kuwa na vilabu bubu vingi vya pombe. Hilo unalizungumziaje na linasababishwa na nini?
Vilabu bubu vya pombe vingi, hebu iulize haswa kurugenzi wa jiji na halmashauri ya jiji.
Vipo lakini havipo.
Vipo, waulize wa jamaa kurugenzi wa jiji wanafanya nini?
Wataalamu wa afya na mazingira, watu wa mipango miji.
Wanafanya kitu gani? Hao ni wanataka, kwa sababu huu mji jamani, ndio maana unazidi kudidimia, ni mji mzito mkubwa.
Yaani hapa kuna kilabu, hapa kuna kanisa, hapa kuna msikiti, hapa kuna ducha la kitimoto.
Na hiyo kitu ambacho hiyo tena haitakiwi. Nafikiri hapo uangalie kwanza thamani wa mji wa Arusha, kwa sababu kama vile sisi nikikwambia Malkia wa Uingereza leo kufika Arusha hapo utakubali?
Hapana.
Mzee Haile Selassie alishafika hapa Arusha utakubali? Sekou Toure kafika Arusha utakubali? Mzee Kenyatta kafika Arusha utakubali? Karibu robo tatu wa viongozi wakubwa wa kinchi wamefika sana katika hili jiji. Twende.
Mwisho kabisa, Matejoo, kitu gani ambacho ni hitaji kubwa la wananchi ambalo serikali inatakiwa liuangalie huu mtaa na wananchi waone kwamba kuna maendeleo ambayo yanawagusa wao moja kwa moja?
Kwanza hatuna hospitali kituo cha afya. Sawa? Hakuna shule. Sawa? Hakuna kituo cha polisi.
Kwa maana ya Matejoo, sio kata
Ni kata nzima pamoja na Matejoo.
ya Sakina
Sasa tunakwenda Matejoo unaichukua pamoja na kata nzima na Sakina.
ambayo ni ya Sakina.
Sawa? Hakuna soko. Sisi tumeona wana. Hakuna sehemu yote ambayo unasema kwamba tunaweza kuweka vijana wakafanya maendeleo yao. Vijana hapa hata ukienda kufanya katika mikopo wanadharaulika. Sisi tumeona wanaonekana ni wahuni, kumbe ni watu ambao wana maana zao.
Wanaonekana ni wahuni.
Sisi tumeelewana baba yangu eh? Kingine,
Kwa hiyo sasa serikali ifanye nini ndio tutoe maoni?
serikali kwanza itafute namna kuwajengea watu hospitali au kituo cha afya, kituo cha polisi, kuwe hata kuna shule, sijui kama soko hili linaweza kuboreshwa, linaweza kupigwa chini lote wakajenga soko zuri kabisa.
Sawa bana, mimi naamini mawazo na maoni ya mzee Darwashi yatafanyiwa kazi na wote ambao wametazama. Lengo ni kuangazia zile swagire mitaa yote ya Arusha, tuone changamoto za watu ambazo wanakutana nazo katika maisha yao ya kila siku, lakini kwa sababu si kazi yetu ni kupaza sauti za wasiokuwa na sauti, tukiingia huku ndani ndani ni rahisi sana kupaza sauti hizo na serikali au na wote wanaohusika, wadau mbalimbali, kujua changamoto za wananchi wao kutokea katika mtaa huu wa Giriki, kata ya Sakina, Matejoo. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas na hii ilikuwa ni Swagire ya Global TV. Kwa heri.